Tuombe Mungu atufungule macho ya kiroho. Macho ya kiroho inaexiste. Ndio anazoea kusema trouble koti na mboka. Utaitika, utakubali, utapokea Yesu. So nikafuata sauti ya ule papa, yani ule kaka mgeni mwalikia nitembelea, kasema bwana, acha niende. Niliendaka batiziwa, nitaonesha ile foto kwa neema Mungu, sijui mimi niko nilikeka na mafoto zangu, quelques photos oui. Nikieka na quelques photos zangu za baptême. Nitatafuta kama iko kwa Facebook yangu, kama nitazipata au makarte yenyewe nitaiannexe quelque part, na kama sipati basi I'm sorry. So nilienda batiziwa, mimi navala kilote ya mweupe ya kufika kwa magoti na polo ya mweupe. Kilote yangu moja ya jini ya mrefu hivi ya mweupe na polo tu ya simple ya mweupe. Kabeba na nguo nitachange, nikapanda motote ya kikwembe yule kilote, mimi naenda. Kufika kanisani tukapata ile seance ya mafundisho ya mwisho mwisho before baptême. Pastor akafa entretien na shie pale shie bote kundi gisi tulikuwa. Wakati ya kuelekea kwenda kumai, tukaenda kumai. Kufika kumai, mtu mwenye pale mimi sikuwa najua, mtu mwenye alikuwa prévu kukuwa wa kwanja kuliste kuitiwa ndani ya mai kukuwa baptisé, c'était prévu mie. Mais du coup pastor ka changer ile sasa iko ye njo kunanielezea baada ya mie kumpatia ushuda yangu nye tu kunafikia ile fasi karibuni, nitabambia binye bilipitikanaka siku ya baptême yangu. Na njo sababu ya kukamata hii video juu we mwenye haya kamata decision ya kukuwa baptisé, malgré ushaka kiri Yesu, malgré ushaka pokea Yesu, me ungali kilo kutika baptême. E bwana, j'ai la foi que ukishasikia, ukishafata hii video utaamua. Yeah. Pastor akachange akaita papa mwa hivi mwe tulikuwa kane mgrupe batu benye tulibatizwa pamwa. Akamuita ule papa njo akakuwa wa kwanja pale apres kuombea mai. Sa kubatiziwa, unakamata hii bidole yako mbili, banakuonesha fanya hivi, unafunga pua juu se batakutupa mumai hivi, mai sikuingie mpua, isikie inaweza ingia mpua na panda huku na kufa mbaya. So unafaka hivi, kamata hivi, si kama unaona hivi, yado zuia pua, ndio unafaa hivi, barakubeba barakutupa mai, unatoka pale, mai haitaingia mpua. Banduku, papa huyu mwenye balita wa kwanja kuliste yetu ya batu kisi tulikuwa kabatiza akaingia mai bien, huyu papa akaingia mai bien, bakuimba biko naimba, pastor ashaombea mai akabatiza baba. Mie na we hatujui kama baba alitoshaka hii bidole hapa haikushikaka vizuri. Juse bana kamata kuna kusema unaweza kuwa déséquilibré, unashindwa ku maintenir mkono hapa, I don't know. Ifo one gisi baba salitokaka mai gisi alifanyikanaka, inakuwa sa mai ilimpita, manake baba karibu azimie ndani ya mai. Mais Dieu aida akajirétablir, akatoka, mwingine akafata, ainsi de suite, mpaka gisi shie bote tulikuwa kabatize. Amen, amen. Kutoka ndani ya mai jugisi tulikiaka kumai, kulikuwa kundi ya baintercesseur, kulikuwa pia kundi ya baimbaji balikuwa pale biko naimba, baintercesseur na biko naimba na intercession. Donc ikapita vraiment mwambiasi ya mzuri sana chini ya Roho Mtakatifu. Sa tunamaliza, mie personnellement sa minatoka mumai, minaenda mina changer. Moya kati ya baombaji, mama mwa mwenye alikuwa vraiment parmi ba intercesseur, sitataja jina yake, mnajizuiza, akaniona akaniambia, ah, sawa, sio kama mimi nakuona namna gani, Megisi mimi nakuona hapa unatoka ndani ya mai, unatoka kupata baptême. Mimi nakuona unakuwa soko mtu mwenye uligonjwa kaza. Banduku, tuombe Mungu atufungule macho ya kiroho. Macho ya kiroho inaexiste. Na Mungu akasema tufungule shebote macho ya kiroho. Mbona tutakuwa naogopana tena mbarabara? Ya kizuri ya Mungu anafaka kila kitu gisi anataka. Huyu mama kaniambia, Zawa gisi mimi nakuona soko mtu mwenye uligonjwa kazamani. Sasa njo unaanja jiretablir. Ile haiko mie njo mimi nasema. Ni mtu mwenye anani selo gisi Mungu alimfungula ufahamu, gisi Mungu alimfungula macho, njo gisi ule mama iko nanishuhudia. Mimi natoka kupata baptême. Niko mzima, santé mzuri, kate yangu ka mzuri, kila kitu mzuri. Me mama ananiambia si gisi mimi nakuona na kwa soko mtu uligonjwa zamani, hasa njo unaanja uko mconvalescence. Unaanja jiretablir après magonjwa ya siku mingi. Sikuelewa pale. Amen, amen. Basi ile ikapita. Sasa kwa mimi nataka kuambia kuwa ndugu yangu, unangoa nini wanduku wavaniendelee? Huko unangoa nini rafiki yangu? Unapenda Yesu mnajua. Kwa nini haupendi kudécider kukamata baptême? Kwa nini? Unakosa kanisa kujikofie? Juu leo ba pasteur biko na fa bituruturu mingi. Unasikia batu anasema nduku depuis niko Amerique par exemple. Nishakosa kanisa yenye ningilie ndani. Siwe niende wapi? Donc batu biko mu confusion. Ya même chez nous en Afrique, oui. Kuko batu benye bashakuwa déçus na macomportement ya batumishi benye banajita batumishi juu ya bitendo fulani fulani biko nafanya haieleweke, haiglorifie Mungu. Ona mtu ana sasa kweli iko wapi? Memie ningetaka nikwambie wewe mwenye hauyaitika kupata baptême, jaribu utasikia butamu wa Yesu. Mie personnellement nikenda pata sasa ndoto après baptême. Kule kumwanjo nilibanja mnabambia kuwa nilikomala mfamia ya Baislamu bla bla bla. Nikaenda pata ndoto usiku ile après baptême. Ache nitia palitea kanda ndani ya témoignage yangu juu mina mfataka des fois bo cheka ni dawa ya des fois mnafata vichekesho juu ya kujidétendre quoi. Sasa parmi ba comédien be minafataka pia mwingine banamuita Liteya Kanda ya ndio anazoea kusema trouble koti na mboka. Yesu bandugu, nikapata ndoto. Mwa ile ndoto inakuwa saa vita mwenenuka mumugine précisément Beni. Maana gisi tulikuwa nasikia vita ya hasa mnasikia vita moya inainuka pas comme les autres. Nikajikuta mie na grande sœur yangu tuko mkiwanja mlupango ndani ya clôture. Hasa tuko naangalia yulu kumawingo, inakuwa selikuwa presque ma heure ma 3 heures du matin, busiku unataka enda kucha ma heure mwa palevi, kuangalia hivi yulu kumawingo kote moya. Hey, Yesu le lion de la tribu de Juda, gloire à toi Yahweh, mimi nakupenda sana. Kote moya bapendwa, nikaona simba. Nilionaka Yesu mforme ya simba. Après baptême niliona Yesu juu ye njo le lion de la tribu de Juda. Nani atapima kwenye Yesu iko? Nikaona simba kote mwa kumawingo gisi unaona ndio unaweza kwa murangalia oh arkasi hasa nikaona nikaona simba kote mwa Na ile simba iko entouré cercle moya munene nezunguruka. Donc ile contre yote kwenye ile simba iko tengine. Simba inaikala vraiment natulia. Simba sio kama nilinganisha kama yapata hii nyumba si kubwa ya simba inaikala mviringo inazunguruka. Kote ingine nikaona hélicoptère de guerre ile lenye niko nasema mbinguni na nisikia Mungu Baba, niko nashuhudia juu ya gloire ya jina lako Yesu Kristu mzima, Roho Mtakatifu mzima, wewe mwenye niko nashuhudia, wewe mwenye uko nazungumza ndani mwangu, confirm hii message gisi niko naisema, na njo gisi lete vi ndani ya mtu mmoja mwenye alikuwa iko bado haja kamata mshimamo juu ya kuitika baptême. Nikaona iko te avion de guerre. Avion de guerre, hélicoptère, manake kuna zunguruka, me haina uwezo ya kufika kwenye ile simba iko. Hii avion ko kunangaika kote moya, me kufika hata karibu na ile cercle kwenye iko simba ndani haifiki. Shetu kuna shangala. Mwale ndoto niko na dada moya. Huyu dada nilikuwa namfahamia vizuri, yani nilikuwa na rafiki moya, tulikuwa na ishi fasi moya. Mena alikuwa tena rafiki yake na ule dada. Hasa ule dada alikuwa anatumika ku Kalmango, sijui kama batu babeni banakumbuka ile Kalmango kwa karibira na bitu kama ma cyber café si je me trompe pas. Ule dada alikuwa anatumika pale. Sasa na kwa sasa ule dada anatoka mukazi juu ya ile vita yenye kunafanyika mumugine ile wakati. Njoo nakuya tunamwona tunamuuliza ule njo nasikia furaha mwasi yeye. Tukauliza ule dada, mie na grand sœur yangu, kisi tulikuwa tukunaangalia huku simba huku avion de guerre. Tunamuuliza kuna kwa nini banasema hii vita iko dia kwa ni ya nini? Juu benye baliishi ile maheo ya mavita kwa ba mai mai banatomboka, oh siwe batu gani, oh vya vile. Sasa maraba hii vita tena ni ya nini? Musikie réponse Yesu ni mwema. Ndani ya ile ndoto si amaliza kubasulinye, nikaona shehe mwenye alikuwa na bebele benivi parmi batu benye biko agité. Mi nasema agité na ni agité. Batu hababoshe tena machemise, manake banakosa bajipasula ko manguo, banakosa bafanye nini, manake biko trouble mwa ile vita. Sikia cause ya vita. Sikia cause ya vita weye. Huku kabisa batu biko agité. Nikareconnaître ndani ule shehe. Chemise ya boshe tena konakosa kama tupe na viatu kama manake anakosa amani. Na ushegisi ni unasema hapa personal ashakufa. Yes, ashakufa personal. Alikuwa agité mundoto sisikie habari. Réponse sasa tunauliza ule dada, vita ni ya nini au juste? Mimi najizuiza kutaji na ule dada, mimi najizuiza pia kutaji na ya ule shehe. Ya me alishafariki personal. Ule dada akajibia anasema, banasema are you ready? Uko tayari kusikia ile jibu? Ukishasikia utapata ubatizo mwenyewe upata batemi. Utaitika, utakubali, utapokea Yesu. Ule dada akasema banasema ame mo siki ame, hakusema mtoto. Ame moya inazali Ame moya inazaliwa iko quelque part kule, iko juu ya nini? Ya kahala. Langage yero sasa. Ame moya inazaliwa iko kule ko yulu ya kahala. Sijui kama unajua kahala. Njo Raison ya hii vita yote mugine na tetemeka ndio. Hakusema âme tano zilizaliwa, âme 10 zilizaliwa, ama hapana. Moya, one. Just one. Âme moya. Âme moya inazaliwa, me iko kule yulu wa kahala. Ndio jibu ya ule dada. Wow. Tukashindwa shangala. Sasa pour ne pas aller mu détail, sa nilipataka nafasi ya kuonana na pasteur wangu, encadreur wangu, Papa Sami, nikapartage na ile ndoto. Nikamwambia papa, nani siku nilibatiziwa kwanja tu kunatoka mumai, nikapata mama fulani akaniambia hivi hivi hivi. Pili, mie peke siku ile nikakia lota ndoto hivi hivi hivi. So sielewe, sijui. Papa mbele anirépondre akasema hivi. Akasema, na mie siku nilibabatiza, we njo ulikuwa ka prévu ku liste ya batu be batabatiziwa, ukwe numéro 1 kukuwa baptisé ndani ya maji. Mais sa nilitaka kuita, nikasikia Saint Esprit anani convaincre ke hapana, mwenye utaita wa kwanja ndani ya mai atakufa, atabakia ndani ya ile mai. Mwenye utaita wa kwanja, imagine tu muko mcérémonie, Yesu azaliawa, Yesu azaliawa, kumama e kolo Yesu e kumama, usikie mtu aliingia mumaya anabatiziwa na zimia na kufa. Ile cérémonie tageuka nini? Muimagine nye peke kwanja. Mais pastor anasema sali takaka nita kasikia akachange. Njo akaita ule papa mwenye nilibambia pale ke ule papa mpaka hivi atukuyaka kama ilikuwa kanini, kama hakufungaka pua ama ilikuwa kanini. Baba akamanifeste bitu mwa pale vinye haikueleweka, Mungu akasaidia akajirétablir. Kwa mwisho baptême ikapita, nilikuwa kaitiwa kama wa mwisho kama wangapi sikumbuke tena. Nikasema ah, okay. So mukamate sasa ile vitu tatu. Âme inazaliwa inaleta vita. Hapa ni unatoka mbaptême, huyu ananiona saa mtu mwenye anafufuka. Anatoka malali manake ya kufa na kupona. Huku message ilikuwa ishatoka kuwa keba mtu anaweza bakia mwa ile mai. Muyue kuwa délivrance yangu mie zawa. Mungu ko mwema. Nilipata délivrance siku nilipata baptême. Ile kuingia mumai kutoka mule. Huyu mama gisi Mungu alimfungula macho kuniona sa mtu mwenye alikuwa kama mgonjwa. Njoo ule mwenye unaona balikuwa basha sacrifier déjà. Juku kwa yule akahale kwa alama sasa hivi donc kitu nye mnataka sacrifier. Balikuwa déjà balisha nitia mu makahala abo kule mamonde bana huyu ko sada, huyu ko sacrifice yetu. Biko natafuta tu kisingizio, njia gani tutamuattraper, tutampate kwe. Ndio sababu nyelimbeba hii. Bao kule biko nafama evocation, biko nafama bituruturu yabo kujina yangu, sema huyu moya tunamfungia hapa, tunataka tumumalize physiquement. Kumbuka unaweza kuwa physiquement uko unatembea, uko unafanya kila kitu, uko unajiona kuwa uko mzima. Kumbe ndani ya ulimwengu wa kiroho bali shaka kumaliza wewe wote, uko tu kiwiliwili, uko tu épave. Ile mimi nakwambia, mimi nakutangazia, mimi nakuinforme leo, wewe mwenyewe uko unacheza na hii dunia yetu uko unatembea ndani. Unaweza kuwa uko unaishi, uko unajiona yeye niko bien, kumbe uko épave. Bi unatafuta tu kitu moja ikuwe kisingizio. Yeah. Juu monde yetu kunaishi, musisahau kuwa spirituel pia ina existe. Na bitu mingi inakuwaka inaanja kwanja mu spirituel, ndio inakia vala physique. Inaonekana sasa kwa ulimwengu yetu kunaona. Kumbe vilianjaka kule zamani ndani ya spirituel. Musicheze na hii dunia.
Wapendwa, nilitaka leo nikuoneshe puissance ya baptême, kuwa baptême inaweza kudelivrer. Ndio mimi nilipataka deliverance ya âme yangu, ile kusema mimi nazaliwa juu ya baptême. Pengine ningisemaka ningoe tu paka sagisi mtumishi Materani atarudia, aba sama bangikuwa balisha réussir mission yabo, mimi nakia kufa pagani na nilikuwa nishapokea Yesu jo katala nani. Ndio mimi nakia toka sadaka ya batu tu mwa hivi. Hey, juu ya ignorance. Mais Mungu kuwa bien sana. Gloire à toi. Yeah. Ase âme moya inazaliwa njo inaleta trouble, njo inaleta vita. Nawe suingize trouble mukaa benemi. Sinye toka kule. Sinye jua wewe mwenye biko naendeka, au wewe mwenye biko napanga jua maisha yako sasa. Au wewe. Sinye bangie mutrabo bien bien. Bakatia ziaka mabenye banakutakia we bao njo bataishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Juu shuhuda haitatoka bure. Mwenye atasikia hii sauti na mwenye atati mwatakamata decision yake kupitia hii video kusema hii Bwana, mimi na surrender maisha yangu, Yesu ko Bwana, kanisa yote batumishi mahali pote wako tu munibatize, mnapokea Yesu. Sherti aone makubwa yako Mungu wa Israeli. Sherti ashuhudie kuwa kweli hii neno yenye natoka leo haitoki par hasard, iko na uzima ndani, iko na puissance, iko na uwezo ya kulibérer maâmes za watu zenye balikuwa balishafunga mumanjia mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, acha hii ushuhuda shindikizo na miujiza de génération en génération. Nyang'anya hizi maâmes kulimwengu wa giza kwenye balisha zifunga. Mtu anakuwa mtumwa wa zambi fulani, hapendi kuacha, anasikia zambi na kuwa butamu sawa asali kululimi yake. Baba, munyang'anye kule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libérer hizi âmes Baba, gisi ulilibérer yangu, gisi uliponya âme yangu Mungu wa Israeli, gisi ulininyang'anya kwa balikuwa bashanisacrifier, kwa balikuwa bashanifunga pembeni ya mai. Njo gisi dada alishuhudia. Donc inakuwa mai pale, kahala pale, âme mele âme inazaliwa. Na njo vile Baba, fanya kitu mwa fulani kupitia hii video. Acha âmes za watu zifunguke, acha âmes za watu zikuwe libérées, acha trouble, confusion ingie totalement ndani ya kaya mwovu shetani na waja wake wote mahali wanafungia âmes za watu. Papa, libère in Jesus name, libère in Jesus name, libère Papa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ya vya kusema ni vya mingi, ushuhuda iko mrefu, ila Yesu kwa mzuri sana. Yesu kuna uwezo. Ndugu zangu, leo nataka niboneshe tu puissance na grâce yenye nilipataka siku niliweza kupata baptême. Acha ile grâce iende pia ndani ya maisha yako. Wewe mwenye ulikuwa bado hauyakamata décision, hauyakamata hatua ya kubatiziwa, acha hii grâce ikuwe transmise ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asanti na waaga nikisema mubarikiwe zaidi. Mungu anawapenda, Yesu anawapenda. Niseme tena nini banduku? Ya koloba eza ebele, mais pas d'occasion pour s'exprimer. Na mituni pona nini ezoumela. Il me dit cache-toi, bomba na ye. Oui, merci, bye. Soyez bénis. Acha hii neema ya washindikizi wafate katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mais wapendwa, les abonnés, les nouveaux sur notre chaîne, vraiment karibu sana. Mujiabonner kwa wingi, mupartage video banduku, ifikie mtu mwa mwenye haitikaka baptême, aitike abatiziwe. Utakuwa nawe pare yako iko na we Mungu atakuhesabia. Gisi mie mwenye mimi nakata busingizi yangu sasa mimi nakia leta hii témoignage tu iponye nafsi ya mtu. Na wewe mwenye utaishia nenda fikia mtu na ile siku ana décider âme yake napona. Usiwaze Mungu atakuacha hivi. Asante na ubarikiwe juu utafanya hivyo. Katika jina la Yesu Kristo, amen.